Video hii hapa ambayo mtangazaji wa CNN Mkenya Larry Madowo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikionyesha sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ukivuja maji kutokana na mvua ambazo zimenyesha. Ameweka hii na kuandika JKIA Terminal 1C, halafu akaandika kila siku aibu mpya. Hii ni video ambayo yeye mwenyewe ukiangalia video zake za hivi karibuni, hii imepata interaction kubwa zaidi kuliko video nyingi sana alizoziweka kwake, kwa sababu imepata ndani ya masaa kama 4 ina comments zaidi ya 2000 na vile vile likes 13,000. Wakenya wengi hapa wanafunguka. Kwa mfano wanasema first I thought ni bathroom wanaoga, kumbe ni mvua imetrespass. Halafu yule nani anataka ex Beto na wewe badala afanye due diligence. Mwingine anasema like you can't make this shit up. Terminal 1C, the C is for extra. Ulisema unataka canopy na hapo departures ni kama hakuna roof. Who are these leaders really serving? Who? Kwa mwingine anasema we ya Kitanzania wasione hii, good job, keep posting until wafanye kazi hawa politicians. Mwingine akamjibu alishaona. Of course tumeshaona kwa sababu Larry Madowo anafuatwa na watu wa Tanzania wengi sana. Comments nyingi sana kiukweli. Nimeona pia hata Nairobi Gossip Club wameiweka hiyo video, halafu wakawa wameandika situation at JKIA. Ndani ya muda mfupi tu na yenyewe comments zaidi ya 1900, likes 40,000. Kwa hiyo ndio hivyo, hii ni video ambayo kwa sasa imekuwa viral huko mtandaoni kuonesha jinsi ambavyo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ukivuja maji kweli kweli kutokana na mvua.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.